Kona fupi, Kibu Dennis anapoteza mpira ule. Joshua Nyantini sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule, ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa, unamfanya Chefondo Maloni ukuta wa Yeriko awaze imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea. Ni counter attack, aishi kula chuma hiyo. Ni counter attack, aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile, ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, mpira ukamponyoka, lakini alikuwa ameshaudhibiti. Ni kona faida kwa Coastal Union Wagosi wa Kaya. Mangush inawekwa ndani kuna nafasi. Wow! What a goal! Ni Wagosi wa Kaya na huu ni Lucas Kikoti, mtakatifu wa Kusini. Almeida anamtuwaza Ayub Black Red, anauliza hapa ni wapi? Nami namwambia hapa ni Mkwakwani Tanga, moja kati ya viwanja vigumu kabisa. Wanamkanda mnyama hapa Wagosi wa Kaya, ni kama movie tu, ni kama tamthilia, lakini huu ni uhalisia. Ilianza kona fupi, Lucas Kikoti Almeida, what a goal! Amemning'iniza golikipa msumari wa moto kabisa huu. Huu ni mkuki wa sumu, mkuki wa wanyama huu, unaingia ndani ya moyo wa Ayub Black Red, ananing'inizwa, anapiga bye bye, mpira unakwenda kambani kwa kiwango bora kabisa. Lucas Kikoti mtakatifu.
Tena Yanga, Stefan Aziz Ki, Aziz Ki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu. Fabrice Ngoma Luamba anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taburere, taburere, la la, Yanga 2 Simba 1.
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stefan Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mbuli ya tope, Aishi anaruka pasi na kuagana na nyonga, mpira ambao anakwenda kuwapa wananchi bao la
Sacho, pasi ndefu kumtafuta Jibril Sila, mpira ndani ya eneo la kuchezewa, ka cross ndani kule, bado ni Faisal! Wefei toto, wefei wewe, anaomba radhi kwa wananchi Yanga. What a moment, what a moment! Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote alipita, ni riziki tu. Inamkuta Jibril Sila anaiweka katika Edwin Barua, weka chini chini kule katika nafasi ile, Ngoma Fabrice, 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 Fabrice Luamba Ngoma anatengeneza moja katika scoreboard ya Simba, ni kama anamnyanyua Simba ndani ya nondo. Warembo wanasema bado, Warimbwenu wanasema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma Anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza, wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea, mpira ndani ya kamba. Ni moja kwa Simba, hawana cha kupoteza. Shangwe nderemo kwa wasichana.
Ujaza mbele kule, ameudhibiti Mzize sasa kwa Kibabage. Hesabu ya kwenda vizuri. Deriki Mkombozi amepokwa mpira ule, Clement Mzize! Sasa hii sio bahatisha ndurute. Huu ni uwezo wa wananchi, ni uwezo wa Young Africans. Clement Mzize anapiga msumali wa pili pale pale kwenye kidonda, pale pale penye mshono. Anawanyanyua mashabiki wa Young Africans, anawanyanyua wananchi. Wananchi wapo na furaha, ni msimu mwingine wa mafanikio kwao. Mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa, ingawaje bado haijaisha. Bao la pili, Dar es Salaam ni kubwa kuliko Ruangwa. Derrick Mkombozi, yule yule ambaye amekuwa mkombozi kwenye matukio mengi, lakini imeshindikana hili mbele ya Wonder Kid Clement Mzize. Ameupoka mpira akapresi tu, bao safi mno, bao la Standard Gauge. Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa Asa na cross ndani. It's Kenneth Musonda, Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana, akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile inakuwa
Taratibu kwelikweli, Shomari Kapombe anaondosha. Mbangula sasa, Mbangula, Mbangula! Afana lak mnyama amekula virungu viwili. Simba anaendelea kuwa nyuma ya nondo, Simba anaendelea kuwa korokoroni, anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele tembea. Pasi milioni mzaramo wa Simba Juma Chali Hoi bin Taban lastiboni wa Simba anasema balaa gani hili? Simba mara tatu na waita wako chali. Mbangula amekontrol mpira, Inonga amekwenda kuanguka, kizunguzungu kigumizi keke keke. Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, Tanzania 1 best goalkeeper, bonge la tobo, ball on the net, Koplo Mbangula. Wanaambia sisi ni maafande hapa, ipo mtaeleza, mtasema. Na aliyepinduliwa ni Kennedy Wilson Juma, kizunguzungu kama chapati. Wa hawa wanakwenda kushangilia. Yuko pale mwamba wa Lusaka, inajaribu kupigwa kule nje. Kila anachokifanya Simba kinakataa, anaificha, anamwekea Willy Onana, Willy Onana Esomba, Willy Onana ambia doze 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 kama Cristiano Ronaldo, somba somba Onana, great man on a great event, anaichinja chinja Coastal Union, amewabembeleza kama kumbembeleza mtoto. Mtoto lala, chukua pipi hii tena, pipi kijiti, akakontrol mara akaserereka. Ule msitu wa wachezaji wa Coastal Union ni hola, mambo nehi.
Yuko mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mbunge, wamekusanyika wengi, lakini Onana pembeni kabisa huku anapiga chenga maridadi sana ile.
Musa ameuwahi, umefika kwenye miguu yake salama, ka cross moja ndani sasa, Shentembo! Bao la pili kwake, bao la tatu kwa KMC. Waziri Junior Shentembo. Wameenda kukaa tena zile katika perimeter board, wako pale Shentembo, Rahim Shomari, Lanso pamoja na Ibrahim Elias wakiwa wanaambiwa sika wametolewa baru wameambiwa msikae hapa juu. Tazama Waziri Junior aliuangalia tu mlinda mlango John Nobo. Cross ambayo ilikuwa imeweka katika lango la Tabora, kichwa cha Waziri Junior Shentembo kimeenda katika zile neti, bao la tatu kwa KMC. Akapiga ile sarakasi, alafu wakaenda kwenye zile asama sot.